Mbele turudi nyuma, tujue kwamba Dogo Sajent hana tatizo. Tusitengeneze ile tension ya kumchukia, tunamharibu sana kisaikolojia, na ndio mwisho sasa tunajua kuharibu mziki.
Mziki.
Mziki sasa unajua kudelay. Unajua yule dogo ana kipaji, lakini sasa mashabiki tayari wamemtengenezea roho ya chuki, anakuja kupotea kabisa kimziki. So inabidi tumsupport dogo, licha ya kwamba tatizo hakulisababisha mwenyewe, tatizo lilikuwa juu ya management ya crew. Kumbuke kwanza back back kwamba Mdogo Sajent ndio mtu ambaye alianza kujulikana zaidi.
Yeah. Bwana Balama, mambo vipi?
Bwana, kama kawa, inakuwaje?
Shwari, kupoa.
Fresh.
Za kutoka jana.
Bwana, jana nimemaliza fresh sana, bila shaka tulikuwa pamoja.
Yeah.
Na kazi imeenda fresh.
Na leo tumekutana tena.
Na leo tumekutana tena bwana. Unajua kila siku inavyozidi kubadilika mambo yanakuwa mapya. Yaani kila siku inavyozidi ku change mambo yanabadilika pia.
Ah, asante. Na leo ningependa tuzungumzie issue ya Dogo Paten na Dogo Sajent. Kama ulivyoona kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama mdau wa masuala ya mitandao ya kijamii, pia mdau wa masuala ya kijamii na mchambuzi pia, ili swala nazungumziaje?
Kuhusu wale majanja, kwanza kabisa ni majanja ambao wanachipukia kwenye hii hapa industry ya muziki wa singeli au muziki wa kizazi kipya, kwamba Dogo Sajent na Mdogo Paten bila shaka wameingia town pamoja na ngoma ambayo wametrend nayo ilikuwa inaitwa Salio, bila shaka unakumbuka mwanangu, trend sana. Sasa the end of the day wakaja kugombana, kukatokea mpasuko baina yao. Sasa changamoto ni kwamba mashabiki sisi tunaendeshwa na upepo. Unajua? Yaani mashabiki tunaendeshwa na upepo, pengine ni upepo wa comment section, unajua kwamba umeshaingia kwamba kuna kitu tayari tumeshakaririshwa kwamba huyu hapa ana makosa, japokuwa tumeshindwa kutatua chanzo, tumeshindwa kugundua kwamba chanzo cha mgogoro ni kipi. Yaani tunakuja juu sana. Yaani mashabiki bana, ningependa kuambia, sidhani kama tulikuwa nawakosea sana. Lakini mashabiki hatutumii akili, unajua? Kwenye kucomment au kwenye kutoa maamuzi ya kwamba who is better and who is worse, hatutumii akili, unajua. Sasa chanzo ni kwamba wale madogo wamegombana, lakini sio kwamba wao ndo wamependa kugombana au wamependa kutengeneza mpasuko. Ni kwamba management ndo ambao imeshindwa kuwasimamia wale majanja vizuri. Kama unajua kwamba madogo walikuwa pamoja as a same crew, sawa, lakini the end of the day management ilikuwa ni moja pia, sawa, lakini mwisho wa siku wamekuja kuwatengenezea matabaka. Lakini sasa leo Dogo Sajent anakuja kuonekana kama ana makosa, anakuja kuonekana kama ni mbinafsi, wakati mbinafsi ni manager. Management imeshindwa kuwafanyaje, kuwa manage. Sasa alishasema kwamba alikuwa anapewa nguo na mtu wa nguo ni nani? Manager. Management ya mavazi na vitu vingine kama hivyo, kwamba anayetoa nguo sio Sajent, anayeamua kwamba wewe uvae hiki, wewe uvae hiki sio Sajent, ni manager au management ya wale madogo. Lakini sasa mwisho wa siku mpasuko mmoja kutokea, tunakuja kulaumu yule dogo Sajent. Hatujui kwamba tunamharibu kisaikolojia, sawa? Tujue tunamlaumu Dogo Sajent kwamba yeye bwana ndo ana makosa, kwamba ndo mbinafsi, wakati Dogo Paten tayari amekwisha kuongea kwamba tatizo kwamba nilikuwa napewa nguo mimi viwalo vya mtumba, viwalo vya Karume, alafu mwanangu anapewa viwalo vya maana. Si unajua tena kwamba tatizo halipo kwa msanii, tatizo lipo kwa nani? Tatizo lipo kwa management, sawa. Lakini sasa wabongo unajua tunabebwa na dhana ambayo inakuwa inatupotosha sana. Kumbuke kwanza back back kwamba Mdogo Sajent ndio mtu ambaye alianza kujulikana zaidi hapo mwanzo. Yaani Paten alikuwa amefichwa nyuma na Sajent. Sawa. Kama unakumbuka ngoma ya Salio, Dogo Sajent ndio mtu ambaye alikuwa amekuwa mbele sana, amekuwa mstari wa mbele, alikuwa front line sana. Unajua tena Dogo Paten alikuwa yuko nyuma. Na inabidi tujue kwamba wakati wanatoka, sawa, wakati wanatoka walikuwa pamoja. Lakini sasa baada ya mgogoro kutengenezwa na meneja au management yao ndio imekuja kuwafarakanisha. Na sisi sasa bwana, tatizo lilikuja kutokea ni kwamba tatizo halijatokea na tatizo halijawaathiri meneja, halijamwathiri meneja wala halijaathiri management yao. Unajua tatizo limewaathiri wasanii kama wasanii. Mwisho wa siku Dogo Sajent amepoteza upepo wa mashabiki, amepoteza namba ya mashabiki. Yaani wale mashabiki wote, wale mafans wote, wale waliokuwa kwake wameamua kwa Paten. Sawa. Na tatizo ambalo na ukitaka kufikiria kwa undani kabisa kwamba Dogo Sajent anaonewa. Si unaelewa? Maybe sawa, anaweza akawa hajamzidi kipaji. Unajua kipaji kinaonekana kwa macho au kwa kusikia au kwa kuona, unaona kabisa huyu ana kipaji hapa, yaani wamezidiana namna fulani, sawa. Lakini sasa tatizo ambalo linakuja kutokea hapo, Dogo Sajent anaharibiwa kisaikolojia. Kama ulivyoona jana alikuwa anahojiwa, alikuwa hayuko comfortable. Yani kwamba hata mwenyewe sijui ni tatizo lake au tatizo ambalo limesababishwa na mashabiki vile vile, kwamba anajikanyaga sana. Hapo ulikuwa ni muda wake wa kutengeneza. Ni kweli tatizo halijasababishwa na yeye, tatizo limesababishwa na management ya crew, sawa.
Lakini sasa ilibidi atumie huu muda pengine kwa kutumia ile interview kubwa, sawa, kwa ajili ya kutengeneza, yani kwa sababu tatizo alikuwa kwake brother, unajua. So nadhani kwamba inabidi tutumie akili, twende mbele, turudi nyuma, tujue kwamba Dogo Sajent hana tatizo, kwamba tusitengeneze ile tension ya kumchukia dogo, tunamharibu sana kisaikolojia, na ndio mwisho sasa tunajua kuharibu mziki.
Mziki, yeah.
Mziki sasa unajua kudelay. Unajua kuta dogo ana kipaji, lakini sasa mashabiki tayari wamemtengenezea roho ya chuki, wameshamtengenezea tension ya chuki, sawa, anakuja kupotea kabisa kimziki. So inabidi tumsupport dogo, licha ya kwamba tatizo hakulisababisha mwenyewe, tatizo lilikuwa juu ya management ya crew, najua. Kwa hiyo something like that. So
Okay, bwana, wewe kama pia Mr. Balama, kijana kabisa wa busara nini, wewe unawashauri au unawaambiaje hawa madogo, unawashauri nini kwa hii stage au kipindi walichopo kwa sasa hivi?
Kwanza kabisa ningependa kutoa mrejesho kwamba kwa saizi kati ya wale majanja wawili Dogo Paten tayari yuko mbele. Kama unavyojua kuibuka hata mwaka hujaisha, alafu kutoa na collab na msanii wa WCB Zuchu sio kitu kidogo. Zuchu ni msanii mkubwa. Mimi naweza, kuna video zangu naweza kukuonyesha hapa. Kuna mmoja kati ya promoters wa muziki wakubwa sana nilimbishia nikamwambia bwana, hii collab haiji kutokea. Lakini at the end of the day imefanyaje? Imetokea. By the way ni kitu fulani kikubwa sana. Lakini Dogo Sajent itabaki nyuma. Sasa cha kuwashauri hao majanja ni kwamba inabidi wakae pamoja, walijenge hili swala, unajua tena. Na Dogo Sajent inabidi akubali kwamba tayari kuna namba ya mashabiki tayari amekwisha ipoteza. Kuna bidi akae, atulie, arudi nyuma, ajipange tena. Atengeneze, yani asiibue ile dhana ya chuki, yani asiendelee kutufanya tukajenga dhana ya chuki juu yake au mashabiki wakajenga dhana ya chuki juu yake. Inabidi sasa arudi nyuma, kama ni kuomba msamaha basi aombe. Unajua sio kwamba unapoomba msamaha lazima uwe umekosea, hapana. Kuna namna unaomba msamaha kwa ajili ya kutengeneza amani, ya kushow peace among them, unajua. Kwa hiyo cha kuwashauri wale majanja ni kwamba inabidi sasa warudi nyuma, watulie, na inabidi Dogo Sajent awe chini sasa, awe mpole. Unajua tayari ashavukwa. Tayari ashavukwa viwango na Dogo Paten, unajua. Sasa inabidi arudi, kama ni kuomba msamaha, cool down, ndio. Tayari ameshavukwa, sasa inabidi arudi nyuma, waliweke sawa na mziki. Nadhani mziki utakuwa mbele sana.
Na bwana, tuachane hayo. Na issue ya Mange Mange unaizungumzaje? Maana Mange anaonekana anaturusha sana.
Ha, Mange Kimambi bana anaturusha sana. Mbona nimemfuatilia sana Mange Kimambi bana kwenye mitandao yake ya kijamii na posti za jana, ameposti posti nyingi sana. Unajua kuna hii masuala ya vyama vya kisiasa. Sasa ameliongelea kwa namna yake mwenyewe. Lakini bana nimempatia pointi kubwa sana siku ya jana. Unajua Watanzania kama wanavyosema tunaendeshwa na upepo. Yani unaweza kukuta kitu tu kimetokea, hatujui chanzo ni nini, lakini sasa sisi tunaruka nacho kama kilivyo, unajua. Kuna pointi ameongea bana ni kwamba inabidi sasa Watanzania tujue tunataka nini, yani kwenye maendeleo ya nchi, sawa. Tujue kwamba maendeleo ya nchi hayasababishwi na chama, yani hayajengwi na chama, unajua maendeleo ya nchi yanajengwa na viongozi walio bora, sio, unaelewa? Kwa hiyo sasa huu hapa ni muda ambao inabidi tuondoe dhana ya chama kwamba chama hiki kiko hivi, chama hiki kiko hivi. Hapana, tukisema tuzingatie chama tunafanyaje? Tunaanguka mwisho wa siku, sawa. At the end of the day sasa tunajua tunatengeneza matabaka na kwa makubwa sana, migogoro itakuwa ya kutosha, unajua. Yaani tusijenge tu kwamba bana viongozi wa chama hiki bana wako vibaya au viongozi wa chama hiki wako vizuri, hapana. You don't have to do that, sawa. Cha kufanya ni kwamba inabidi tujue kwamba kiongozi gani anatufaa, kiongozi gani hatufai. Sasa narudi kwenye swala la Mange bana. Mange, kuna watu ambao wanaonyesha kwamba wanamchukia sana au wanaonekana wanamchukia sana pengine kwa sababu ya pigo zake vile, unajua tena, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviongea vinakuwa ni real, sawa, na vinakuwa vinaweza kuleta maendeleo positive sana kwenye jamii, sawa. Kama unavyojua jana amesema kwamba sio lazima kwamba tuzingatie chama, kasema mwenyewe sio lazima tufanyeje, tuzingatie chama, kwamba chama hiki bwana biki kae madarakani hivyo like that, unajua tena. Lakini bwana inabidi tujue kwamba yule ambaye anafaa akae, asiyefaa afanyeje, haondoke. Kwa hiyo tusijengewe na ule upepo wa chama cha kisiasa. That's true.
Tuishie hapo kwa leo. Neno moja kwa vijana wote ambao wanakusikiliza na kukutazama sasa hivi, Balama.
Yes, moja kati ya kitu ambacho kila kijana anacho kwenye kichwa chake ni kwamba ana focus na maendeleo na kila mtu anakuwa na ndoto zake, sawa. Bila shaka hata mwenye Justin una ndoto zako, cameraman ana ndoto zake, kila mtu ana Kwa hiyo tumetofautiana na kama hiyo, lakini una vile vitu vya kuzingatia katika hii safari nzima ya mafanikio. Unajua, kitu cha kwanza ni uvumilivu, kitu cha pili ni imani, kitu cha tatu ni kujituma. Yaani bidii lazima iwepo kwenye swala zima la mafanikio. Kama tukivizingatia hivi bana, vijana tutatoboa, na pia tuache roho za wivu bana. Tamaa, wivu ni vitu vibaya sana. Tufanye pesa kihalali, unajua.
Okay.
Like that.
Bwana, asante sana kwa muda wako Mr. Balama. Na leo kwenye maiki mimi nilikuwa ni Justin Mwangomba on MIC. Kameramani leo ni Salum, Mr. Salum Ndembo mzee wa kupeleka. Asante sana kwa timu yako na make sure unatufollow kwenye page zetu zote za mitandao ya kijamii. Facebook ni Mega Media TZ, YouTube ni Mega Media TZ, Instagram Mega Media TZ. Asante sana kwa timu yako. Tukutane tena muda na wakati kama huu. Thank you.